Dalili ya kwanza kabisa, mtu mwenye choyo unapomwelezea mafanikio yako, basi anakasirika, hapendi. Hata kama labda unamwambia maelezo yake, atasema sawa, nyie ndio mna bahati bwana, nyie ndio mmefanikiwa. Au wengine watakwambia wazi kabisa, kwa lazima useme bwana, kila mtu maendeleo yake. Kwa hiyo huyu tambua ni mtu ambaye ana choyo. Lakini pili, anapopata fursa ya kukuzungumza vibaya, anaitumia vizuri mno. Atakuzungumza vibaya ili watu wote waweze kukuchukia. Lakini tatu, anaposikia limekukuta jambo baya, kwake yeye anafurahi na anasema si nilikwambia mimi, si nilijua bwana, na vitu kama hivyo. Nne, anaweza akakukasirikia bila sababu yoyote. Hukumbuki umemkera nini, umemfanyia nini, basi mtu huyu anakuwa anakasirika bila sababu yoyote, hasa yanapotajwa mafanikio yako. Tano, mtu mwenye choyo ni mwepesi kukusingizia mambo mabaya. Labda pengine unafanya biashara, yule bwana tumia ushirikina yule, au una mafanikio fulani, yule anabebwa na watu wengine, yule yuko hivi na vile na vile. Lakini sita, mtu mwenye choyo anakuwa overreact and hypersensitive. Overreact manake unaweza kumfanyia jambo dogo kwa bahati mbaya, yeye akakuonyesha hali kubwa, labda umemgonga kwa bahati mbaya au umegongwana, najua unafanya hivyo makusudi, wewe si una uwezo bwana, ni watu wakubwa bwana, sio? Wote dalili hizo unazoziona, basi ujue mtu huyo ana choyo. Lakini wengine hufika mbali zaidi, yuko tayari hata kukutilia fitina kwa mabosi wako ama watu ambao tayari unashirikiana nao. Ikiwezekana anaweza hata kufanya matendo mabaya mbalimbali ya ushirikina.